Kinyamateka na Radio Maria
Na ni mtangazaji wa Kanisa Katoliki nchini Rwanda.
nchini Rwanda.
Ni kama wewe na wewe uko mtangazaji wa Kanisa Katoliki, tunatangaza amani, tunatangaza neno la Mungu kabisa.
Tunatangaza neno la Mungu. Aha. Sasa tuepuke na habari zilizopitia kuanzia kwa kuchaguliwa kwa Baba Mtakatifu. Sasa tunaingia ni kardinali, tunaanzia sasa kuitwa kwa makardinali kufuatilia na kifo cha Papa Francis mnamo Aprili 21.
Aprili
Ilikuwa miaka 12 akiongoza Wakatoliki bilioni 1 na milioni
milioni 4,
milioni 4 400 ulimwengu
400. Ni kusema kwamba ni bilioni 1.4.
nukta 4. Aha. Chini ya utamaduni huo wa karne nyingi, walio chini ya miaka 80 hupiga kura ya siri katika kanisa la Sistine hadi mmoja wao atapata wingi wa theluthi mbili. Kura za 89 ilikuwa kuchaguliwa kwa papa.
Mkutano, tunaendelea kusema kuwa mkutano wa makardinali wa kuchagua papa mpya ambao ni mchakato mgumu wa siri umeanza Mei 7.
Mei 7, siku hii ikamalizika bila kupata baba mtakatifu.
Uchaguzi wa papa uliingia siku ya pili
Uliingia siku ya pili, ambako Alhamis tarehe 8 za mwezi Mei ilikuwa saa 12 na dakika 8 za jioni, sasa saa za Afrika Mashariki, moshi mweupe kama ishara ya kuwa papa amechaguliwa ikaonekana.
na dakika 8 za jioni. Kabisa. Na baadaye Kardinali Robert Francis Prevost akatangazwa kuwa papa aliyechaguliwa kwa jina la upapa la Leo wa 14 na papa wa 267.
14. Sasa wewe Theophile, aha, yeye kardinali huyu Francis Robert alikuwa ni Mumarekani.
Alikuwa ni Mmarekani.
Ni Mumarekani. Sasa kumbuka, kabla hatujaingia kura hizi, unakumbuka picha ambayo Rais Trump alisambaza akivaa mavazi ya waskofu ya papa.
Nakumbuka. Na
Ile watu magazeti yaliandika yakisema kwamba ilikuwa mbinu za kuonyesha dunia kwamba yeye anataka askofu, anataka papa Mumarekani. Ndivyo magazeti mbalimbali yameandika. Aha, na sasa baadaye papa akachaguliwa akiwa Mumarekani. Vile vile watu wanaanza
Kusema kwamba kuna mkono wa Trump.
kusema kwamba kuna mkono wa Trump, lakini mimi siwezi kukubali hivyo. Sijui wewe, Mungu ndiye anachagua.
Mungu ndiye anachagua papa ambaye anakuja kuongoza kanisa lake, si ndio?
Aha. Na vile vile yule askofu baada ya kuwa papa hakutangaziwa na hakutangaziwa baada ya watu wengi, kati ya watu wengine waliotangazwa watakuwa papa. Ni kusema chance ilikuwa walikuwa wanaenda Filipini, kulikuwa askofu wa Filipini waliokuwa wanatangaza, walikuwa wakiingia Afrika wakasema
Tukaendelea pale, tukaingia pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakasema Kardinali Ambongo na wengineo.
Uchina ya Kongo, Ambongo, walisema na Uchina. Sasa hakuna mtu ambaye aliwahi alijaribu kusema Mumarekani. Yani inaonyesha kwamba yule mkono
Ni kazi ya Mungu.
wake mkono wake Trump ilivyosemwa.
Trump, Rais Trump.
Mimi sikubali.
Si hivyo kabisa.
Aha.
Baba Mtakatifu anachaguliwa na Mungu ili akuje kuongoza kanisa lake. Je, mwene data, tuendelee na habari hii iliyogonga vichwa vya habari ulimwenguni kote ya uchaguzi wa Papa.
Yeah.
Baada ya kutangazwa kama ni Papa,
Aha.
alihutubia Wakristo waliokuwa wanamsubiri.
Aha. Wanamsubiri Kardinali Robert Francis Prevost akatangazwa kuwa papa aliyechaguliwa kwa jina la upapa la Leo wa 14. Ndiye alianza na salamu maalum kwa kanisa Roma, Kristo anatangulia. Aha. Sasa ulimwengu unahitaji nuru yake, binadamu unahitaji kama daraja la kufikiwa na Mungu na upendo wake. Pia tusaidiane kujenga madaraja kwa mzungumzo, kwa kukutana, kutunganisha sote kwa watu wamoja kwa amani daima. Ni neno lake la kwanza.
Ndiyo ni neno lake la kwanza.
Aha.
Tukiendelea na neno lake, Kardinali Shemasi Dominique Mamberti ametangaza jina la Papa wa 267 aliyechaguliwa saa 12:08 jioni kwenye kura ya 4 wakati wa mkutano mkuu wa 76 uliokuwa na watu wengi zaidi wa kanisa lote la ulimwengu, yani makardinali wapiga kura 133, si ndio, kwenye kikanisa cha Sistine.
67 ndiyo.
Alianza, amani iwe kwenu.
Alianza amani iwe kwenu. Haya ndiyo yalikuwa ni maneno ya kwanza ya Kardinali Robert Francis Prevost hadi wakati huo, ambaye amechaguliwa kuwa papa wa 267 katika historia ya kanisa na papa wa kwanza Marekani.
Haya, aliendelea na hotuba yake akisema, ndugu wapendwa, hii ni salamu ya kwanza Kristo mfufuka, mchungaji mwema aliyetoa maisha yake, si ndio?
Aha. Mchungaji mwema ndiye alituma maisha yake kwa ajili ya kundi la Mungu, alisema papa huyu mpya Leo 14. Jina lililochaguliwa na huyo wa shirika la Mtakatifu Agustino kuwa papa wa kanisa la Katoliki.
Aliendelea kusema nikimnukuu, nami pia ningependa salamu hii ya amani iingie mioyoni mwenu, iwafikie familia zenu, watu wote popote walipo, watu wote na kila nchi iliyo na alama ya vita. Aliendelea Baba Mtakatifu mpya.
Amani iwe nanyi. Hii ndiyo amani ya Kristo, amani iliyonyimwa na silaha na amani ambayo inahitaji unyenyekevu na kudumu. Inatoka kwa Mungu ambaye anatupenda sisi sote bila masharti.
Papa Leo wa 14, nikiendelea kumunukuu, anaendelea kusema katika hotuba yake ya kwanza akihutubia Wakristo, Mungu ambaye anatupenda sisi sote pia masharti. Anaendelea, bado tunaweka mioyoni mwetu sauti hiyo dhaifu lakini ya ujasiri ya Papa Francisco ambaye alibariki Roma. Alikumbuka mtangulizi wake Papa Leo wa 14 kwamba Papa aliyebariki Roma na kutoa baraka zake kwa ulimwengu wote asubuhi ile ya Pasaka. Unajua, unakumbuka kwamba asubuhi ya Pasaka Papa Francisco alikuwa na Wakristo kuhudhuria Pasaka.
Alikuwa na wadhaifu, lakini alikuwa na nguvu chache sana. Yani alikuwa anagonjwa, alikuwa ana ugonjwa, alikuwa anagonjwa, yani alikuwa na ugonjwa wa mapafu. Sasa yeye Akakuja akaona Wakristo na kusema Mungu kama wanafunzi wa Kristo.
Aliendelea Papa mpya Leo wa 14 akisema kuwa Kristu anatutangulia. Kristu anatutangulia. Ulimwengu unahitaji nuru yake, ubinadamu unamhitaji kama daraja la kufikiwa na Mungu na upendo wake. Pia tusaidiane kujenga madaraka kwa mazungumzo, kwa kukutana, kutunga kwa madaraja kwa mazungumzo, kwa kukutana, kutuunganisha sote kuwa watu wamoja kwa amani daima.
Madaraja. Aha, ndiyo sasa ndiyo alitangaza. Bado sasa unapataje hili neno la kwanza, hii hotuba yake Baba Mtakatifu? Unaona yeye anaunga mkono nani ukisikia hotuba yake?
Anaunga mkono aliyemtangulia, Papa aliyemtangulia kabisa Francis. Unaona kwamba ile siku ya Pasaka, asubuhi ya Jumatatu ya Pasaka, dunia iliingia katika msiba wa kifo cha Papa, na unajua kwamba Papa Leo wa 14 alirudilia kuhusu msiba huo, akasema kwamba baada ya kifo chake Papa Francis alikutana na Wakristo katika sikukuu ya Pasaka na akabariki siku ile, akabariki kanisa, akabariki na ulimwengu.
Na sasa unakumbuka yani huyu Papa marehemu alikuwa anapenda sana kusema kuhusu amani, amani kote duniani mzima.
Ndiyo.
Alikuwa anasema na umoja, umoja, na ndivyo huyu papa mpya alitangulia kusema.
Na mkumbuka alipenda kuonyesha dunia kwamba kuhusu vita kati ya vita inayoendelea pale Israeli na Palestina, akisema kwamba tunapaswa kuwa watu wa moja, tunapaswa kukomesha vita inayo
Na Palestina inayoangamiza maisha watu pale
maisha ya watoto wa Palestina.
Palestina, maisha watu hapa Afrikani,
Alisema kuwa alipenda kusema kuhusu vita inayoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aliendelea kusema kuhusu vita inayoendelea nchini Ukraine, akisema kwamba vita hiyo haipaswi kuendelea, ikomeshwe.
Ukraine na Urusi ikomeshwe
Ndiyo maana na Papa mpya Leo wa 14 anakuja, anaanza kuimba amani, anaambia watu wa dunia waimbe amani, wakomeshe vita zinazoendelea pande kabisa.
kuangamiza dunia. Aha. Na Papa Leo wa 14 hata hivyo alijitambulisha kwamba yeye ni mtoto wa Mtakatifu Agustino.
Ndiyo.
Alisema, pamoja nanyi mimi ni Mkristo na kwa ajili yenu mimi askofu, ikiwa ni rejeo la wasifu wake. Kwa maana hii sote tunaweza kutembea pamoja kuelekea nchi hiyo ambayo Mungu anatuandalia. Papa Leo alisisitiza tena kwamba salamu za pekee kwa kanisa la Roma. Papa mpya alisema hayo huku akishangiliwa na ndelemo.
Wakristo kabisa walipokuwa kwenye walipokuwa mjini Vatikani, walishangilia na ulimwengu wote ulishangilia
Sasa tuseme vichache kwa wasifu wake.
wasifu wake. Kardinali Robert Francis Prevost alizaliwa tarehe 14 Septemba mwaka 1955 huko Chicago.
Illinois, Marekani.
Marekani. Mnamo mwaka 1977 alijiunga na shirika la Mtakatifu Agostino katika jimbo la Mama yetu wa Shauri Jema huko Mtakatifu Louis.
Washauri, shauri njema. Mnamo tarehe 29 Agosti mwaka 1981 alifunga nadhiri za daima. Alisoma katika taalimungu katika chuo kikuu cha Katoliki cha Chicago na kupata diploma ya taalimungu. Akiwa na umri wa miaka 27 alikuwa na shirika la kuja Roma kusomea sheria za kanisa na za kanoni katika chuo kikuu cha Kipapa cha Mtakatifu Thomas Aquinas
Tukiendelea na wasifu wake, Papa Leo wa 14 alipewa daraja la upadri tarehe 19 Juni mwaka 1982. Alipata leseni ya sheria ya kanoni mwaka wa 1984, kisha akatumwa kufanya kazi utume huku Piura nchini Peru mwaka 1985 hadi mwaka 1986. Mnamo mwaka 1999 alichaguliwa kuwa mkuu wa kanda ya Mama wa Shauri Jema Chicago.
Chicago. Baada ya miaka miwili na nusu, mkutano mkuu wa shirika ulimchagua kuwa mkuu wa awali wa huduma ambayo shirika lilimkabidhi tena katika mkutano mkuu mwaka 2007. Mnamo Oktoba mwaka 2013 alirejea jimboni mwake Chicago hadi Papa Francis alikomteua mnamo tarehe 3 Novemba mwaka
14.
2014 kuwa msimamizi wa Francisco, kuwa msimamizi wa kitume wa jimbo la Chiclayo nchini Peru.
Uaskofu tarehe 12 Disemba mwaka 2014 na kuwa askofu wa Karao tarehe 26 Septemba mwaka 2015. Tarehe 15 Aprili mwaka 2020 Papa alimteua kuwa msimamizi wa kitume wa jimbo la Chiclayo. Si ndio?
Tangu tarehe 30 Januari mwaka 2023 aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Maaskofu na rais wa Tume ya Kipapa ya Marekani na ya Kusini. Aliundwa na kutangazwa na kardinali katika Baraza la Makardinali tarehe 30 Septemba mwaka 2023.
Kauli mbiu yake ya kiaskofu ni in illo uno unum.
Ili uno unum. Ndiyo kauli yake, ni maneno ambayo Matakatifu ya Agostino
Alitamka
alitamka katika mahubiri yake,
ufafanuzi wa Zaburi 127 ili kueleza kwamba ingawa sisi wa Kristo ni wengi, katika Kristo mmoja sisi ni wamoja.
akifafanua Zaburi ya 27. Yani na neno lake la kwanza
Liligusia kuhusu umoja.
liligusia kuhusu umoja, umoja wa watu, watu wawe wamoja,
Kabisa. Katika lugha ya Kimombo wanasema unity.
unity.
Anigusia kuhusu unity.
Aha. Aha. Papa Leo 14, jina lake halijatangazwa kutoka kwenye roshani ya kanisa kuu ya Mtakatifu Petro. Umati wa watu uliokuwa chini ulikuwa ukiimba Viva ili Papa. Ni kwa maana ishi milele Papa.
Ndiyo kabisa.
Aha. Prevosti huyu Papa Leo 14
Ni mwenye umri wa miaka 69.
69.
Ni kiongozi wa 267 kwenye kiti cha enzi cha Mtakatifu Petro na atajulikana kama Leo wa 14.
Atakuwa Mumarekani wa kwanza kushika uwadhifa wa papa, ingawa anachukuliwa kuwa kardinali kutoka Amerika ya Kusini kwa sababu ya miaka mingi aliyotumikia kama mumisionari nchini Peru kabla ya kuwa askofu mkuu huko.
Tukiendelea kabisa na wasifu wa Papa Leo wa 14, tunaweza tukaendelea tukisema kwamba ana uraia wa Peru na anakumbuka kwa upendo kama mtu aliyefanya kazi na jamii zilizotengwa na kusaidia kuunganisha jamii katika kanisa la Leo hilo.
Kanisa la eneo hilo. Sasa watu wanajidanganya sana, mtu akisema uraia na uzalendo. Uraia na uzalendo. Yeye alizaliwa Marekani, sasa ana uraia wa Peru. Sasa wewe una
Kuna raia mzawa
mzawa,
na raia ambaye
uraia tukisema
amepata uraia wa nchi fulani.
tukisema kati wa nchi fulani, yani yeye alizaliwa Marekani
Marekani akapata uraia wa Peru,
wa Peru. Yani mimi kwa sasa naweza kuwa Mnyarwanda kwa sasa, nimezaliwa Rwanda na baadaye nikapata uraia wa nchi nyingine
wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mfano, wa Kenya, ni hivyo.
kwa mfano. Sasa nikisema kuna nationality ou nationalité en français. Okay. Alizaliwa Chicago. Prevost alihudumu kama kijana wa altare na aliwekwa wakfu kuwa padri mwaka 1982.
Wasifu wa Papa Leo wa 14 na habari zinazosema kuhusu kuchaguliwa kwake, acha tuzikomee hapa, tuendelee na habari nyingine. Tunaona
Dakika zinayoma.
wakati unaanza kutupa kisogo.
Wakati unatupa kisogo, dakika zinayoma.
Zinayema kabisa.